Kumaliza wao waimalize. Lakini pia nikasema kuombea mtoto, ombea mtoto maisha ya kumwogopa Mungu na utumishi. Na jambo la tatu nisema ombea maisha ya mahusiano na ndoa ya mtoto wako. Ni muhimu sana. Jana nilikuwa naeleza kwa undani kidogo, leo sifanikiwi kabisa. Lakini pia jambo lingine nilisema ombea mtoto maombi ya kinabii juu ya maisha yake, ya baadaye. Mutamkie maneno ya kinabii ambayo itamfuata hata baada ya wewe kufa, ambayo yatamfuata mahali ambapo we haupo. Mtamkie hayo maneno. Tulijifunza maisha ya Daudi kwa mwanae Sulemani, na tulisema mambo mengi sana kuhusiana na hiyo katika kitabu cha Zaburi 72:1 na kuendelea, na tulisoma pia vitabu vingine katika Biblia. Na jana niliishia pale ambapo tulikuwa tunasema mambo ya kuepuka unapoombea mtoto. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kuepuka, lakini jana nilikutajia tu machache. Mengine Mungu atakusaidia utayaongeza kule nyumbani. Nilisema jambo la kwanza la kuepuka, usiombee mtoto wako kwa kuangalia tabia yake. Maana wengi tunawaombea watoto wetu kwa kuangalia tabia zao. Kwa hiyo unajikuta mtu anatamkia mtoto maombi mengine yakiwa na vifungo ndani yake kwa sababu ya matendo ya mtoto. Usimuombe mtoto kwa kuangalia tabia ya mtoto. Ombea mtoto kwa sababu ni jukumu yako kuombea mtoto. Hii ni muhimu. Nilikuwa nakuambia jana kwamba kuombea mtoto ni jukumu. Haiko ombi, ni jukumu, iko parmi ma responsabilite za mzazi. Awe mtoto ameshindikana au hajashindikana, ana tabia nzuri au mbaya, ni jukumu ya mzazi kuombea mtoto. Na wala Biblia haituruhusu kulaani mtoto, hapana. Mtoto tunaweza kumuhitaji baadaye, kwa hiyo usimlaani mtoto. Nilikuwa nakuonyesha jana mfano wa familia ya Yakobo. Yakobo kama mzazi akawa anatamkia watoto wake maneno yatakayowafuata baadaye kwenye kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa kwanza na kuendelea. Unaona, anapofika kwa Rubeni anamtamkia maneno yalimfuata kweli kweli, lakini ni maneno ambayo yalimzuia kuwa na maisha mazuri. Aha, kwa sababu gani? Yakobo kwa raha zake akajifanyia maasuria wanawake wengine nje ya ndoa yake, alafu Rubeni akaja akapita naye. Kwa sababu ya hicho kitendo akasema hapana, Rubeni, hata kama wewe ulikuwa ni mkuu na kuondolea ukuu, we hautakuwa mkuu tena. Kwa hiyo akamuondolea ile uwezo yake ya kufanikiwa kwa sababu ya kitendo alichofanya. Lakini kitu ambacho ningetaka kujiuliza, kwa nini sasa Yakobo, wewe ulikuwa na wanawake wengi ukajitafutia maasuria? Nadhani hata wale ambao si wa umri yake ambao wanaweza kuwa watoto wake. Kwa sababu kufikia kiwango ambacho mtoto wake anapita na mke wake, inaonekana sasa alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mwanamke ambaye ana miaka ya kupevuka, yani alikuwa ngali kijana hivi. Kwa hiyo sasa ni muhimu mtu wa Mungu kufuatilia mambo haya. Usiombe mtoto kwa kuangalia tabia yake. Ombea mtoto wako kwa sababu ni jukumu yako kuombea mtoto. Jambo la pili tulisema ombea mtoto bila kuangalia jinsi alivyopatikana. Usiombee mtoto kwa kuangalia alivyopatikana. Watu wengi wanaombea watoto kwa kuangalia jinsi ambavyo mtoto alipatikana. Sasa kuna watoto wengine wamepatikana kwenye hali ya incest. Kwa mfano, mtu na ndugu yake Wanafanya mapenzi, wakaingia kwenye kitendo hiki, wakazaa mtoto, alafu wakashindwa kumwombea eti kwa sababu amezaliwa kwenye mazingira mabaya, alafu hatakiwi kuombewa. Mtoto ni inosa ndani ya ile vitu yote mlifanya. Sasa nyie njo mnastahili pinisio. Mtu mwenye anastahili kuombewa ni huyu mtoto. Jana tulikuwa tunajifunza habari za Hajiri na Ishmael kwenye kitabu kile cha Mwanzo 21 mstari wa 15 kuendelea hadi 18. Nataka tusome pale, inaweza kutusaidia. Mwanzo 25 21, 15 hadi 18. Genèse 21 15 à 18. Biblia inasema hivi: yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akamkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akamkabili, akapaza sauti yake, akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, unalia una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, na kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Unaona mtu wa Mungu, hapa ni Hajiri akose alikuwa anaona kwamba huyu mtoto amepatikana kwenye mazingira mabaya. Sasa maji yake imeisha, nitamsaidia mimi, sitaki kuona huyu mtoto akifa. Biblia inasema akaenda kumweka mahali fulani kwa mtupo wa mshale, mametre kadhaa. Kwa hiyo sasa Biblia inasema alipokuwa huko, mtoto iko analia, mama huku pia analia, lakini maombi ya mama haikusikika, kilio cha mama hakikusikika, bali kilio cha mtoto kilisikika. Ndio maana Biblia inasema Mungu alisikia kilio cha mtoto huko aliko. Unaona mtu wa Mungu, na hii ikamtengenezea sasa kupata mwelekeo. Kwa hiyo Hajiri anasaidiwa kwa sababu ya mtoto, hata kama mtoto ndio alikuwa anahitaji sana, lakini na mama naye alikuwa anahitaji. Ndio maana hata kama ulizalaka na baba yako, hata kama ulizalaka na shangazi yako au mjomba au sijui nani, huyu mtoto hana tatizo yoyote. Iko na droit ya baraka, mtu wa Mungu, iko na droit ya baraka. Nyi mumuombee baraka, kama nyi njo mtapigwa kwa sababu ya uovu mlioufanya, sawa, lakini mtoto iko inosa. Unaelewa mtu wa Mungu? Unatakiwa ufuatilie jambo hili, maana wako watoto wa hivi wengi walishakatupiliwa. Akifika huko anasema enda kwenye babako, babako vile anasema hapana, enda kule. Sasa huyu mtoto mnamwangaisha nini? Amekosea nini? Nyie njo mlikosea na mnatakiwa kwenda mbele za Bwana kutubu, maana ni laana ndugu na ndugu kukutana kimapenzi, ni laana watu wa familia moja, mtoto na mjomba kukutana ni laana, mtoto na papale kukutana ni laana, Biblia inasema. Kwa hiyo sasa wewe mzazi wa huyu mtoto ndio unatakiwa kuenda mbele za Mungu kutubu, kwa sababu huyu mtoto yeye hana tatizo yoyote. Ndio maana nataka niseme na mtu ambaye inawezekana alizaliwa kwenye mazingira hii, walishaka mficha mpaka na baba yake, hajui baba yake mpaka leo, maana wanasikia aibu kwamba akijua kwamba ule njo baba yake, sasa Itakuwa namna gani? Kwa hiyo sasa wewe nakuambia kwamba we jitie kwa Mungu. Kama haujaokoka, mpatie Yesu maisha yako, umpokee Yesu. Yesu atakutengenezea maisha. We hauna probleme ndani ya kile kitu. Lakini shida ni kwamba kama utamkataa Kristo Yesu kuwa Mwokozi na Bwana maisha yako, hapo ndo itakuwa ni tatizo kwa ajili yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba usiombee mtoto kutokana na mahali alikotoka au kwa kuangalia alivyopatikana. Na jana nilikuwa nakuambia, sasa nilimalizia hapo, ndipo nitaendelea nikupe ujumbe Mungu alinipa kwamba unapoombea mtoto unatakiwa uzingatie mambo haya, usiyasahau. Unapombariki mtoto, unapomwombea mtoto, muwekee mikono. Kwenye mkono wa mzazi kuna baraka. Mwekee mkono. Mikono yako usiitumie tu kwa vitu vingine vyote, kasoro mikono. Watoto wako haujawahi kuwawekea mikono. Unafanyaka vitu ingine, lakini mtoto wako haujamwekeaka mikono. Bandika mikono juu ya kichwa chake, mbandike mikono. Anatoka nyumbani kuenda shuleni, mbandike kwanza mikono. Sema, mwanangu, huko unakoenda Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akuepushe na watu wabaya, Mungu akukonekte na watu wabaya, Mungu afungue ufahamu wako, uelewe vitu unavyofundishwa shuleni. Unamtamkia maneno mazuri huku ukiwa unamwekea mkono. Kwa hiyo unamtamkia kwamba usipatwe na jambo lolote baya njiani. Unamuombea namna hiyo, alafu namruhusu aende shuleni, na atakaporudi pata nafasi pia kama uko nyumbani muombe. Fanyaga hivi mara kwa mara, itakuwa na faida. Tendo la imani, mpendwa, lina umuhimu wake katika mambo ya kiroho. Neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo fanya tendo la imani unapomwombea, mwekee mikono mtoto wako. Usiruhusu tu watumishi ndio wawe wanawekea watoto wako mikono. Kuna watumishi wengine ambao wanaweza kunyonya kitu. Oh, nikisema watumishi labda itakuwa ni wale watumishi wa uongo. Okay. Kwa kuwekea mtu mikono kuna vitu unaingiza kwenye maisha ya mtu. Lakini pia kwa kuwekea mtu mikono kuna uwezekano wa kukokota vitu kwa mtu. Kwa hiyo sasa wewe kama mzazi unatakiwa uachilie baraka. Jana nilikuwa nakuambia kitabu cha Methali kinatuambia kwamba nyumba na mali ni vitu mtu anapokea, ni urithi mtu anapokea kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo sasa wewe kama mzazi bandika mtoto wako mikono, alafu anza kumtamkia mambo mazuri. Mwambie kwamba utajenga manyumba, utanunua viwanja. Mwambie kwamba utakuwa tajiri, we ni tajiri maisha yako yote. Yani biashara zako zitaendelea, kazi za mikono yako zitafanikiwa. Unamtamkia maneno mazuri kama hayo, wewe kama mzazi itakuwa ya muhimu sana kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo unamwekea mikono. Nilikuwa na kuonyesha kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya 48 mstari wa 14, Genèse 48 verset 14. Genèse 48 verset 14. Mwanzo 48:14. Biblia inasema Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua.
Maneno ya usomi huo utaelewa vitu vingi. Kitu pekee ambacho nilitaka uone hapa ni ile kwamba anawaombea akiwawekea mikono. Hii ni muhimu sana. Kama Israeli alifanya hivi kwa wajukuu wake, inatuonyesha, hii inatupa picha kwamba unapoombea mtu wa uzao wako, muombee kwa kumwekea mikono. Ni profite kusema hivi, watu wa Mungu, watu ambao tumeishi kwenye vile, tumekuwa tukizarau sana wazazi wetu ambao wako kwenye vijiji kule kuba village, tunawadharau sana. Kwa hiyo mtu kama alienda ku village, anaenda ku village, hata jali wazazi, ndio uliwapelekea kazawadi kidogo, lakini mbona haukukaa kwenye miguu yao, haukukaa karibu na wao? Unafika ku village, unahangaika we kwenye wazazi yako, ulilala siku moja, unaenda ishi kwenye barafiki yako kule pembeni, haujali. Kwa hiyo unatoka kule kwenye barafiki yako, unafika huku na huko unapita mara moja, oh mama, mimi naenda, oh, mimi narudia kuvile, unajua niko na kazi nyingi. Unarudia, wazazi wako hawajakuwekea mikono. Bahati mbaya wengine tunaonaka kama wazazi wetu hawana tena kitu cha kutupatia. Unaenda kuwatazama, hutajali na kukaa karibu na wazazi wako, hutajali na kuomba. Shuka, shuka wakuwekee mikono. Mbona mnashukaga kwenye watumishi? Mnajituma na unyenyekevu kwenye watumishi, mnashuka kwa magoti, alafu wanawaombea na wanawabandika mikono. Mbona mnashukaka? Kwa nini kwa wazazi usipige magoti? Unashuka unasema, mama, nataka uniombee, niwekee baraka. Unanielewa? Shuka bakuwekee mikono. Mwache, tuache huo ujinga, watu wa Mungu, tuache huo ujinga. Unafika kwenye wazazi yako unawaona kama si kitu, kwa sababu ulisomaka, kwa sababu uko na mali. Sasa mtu wa Mungu, sikiliza, mzazi wako anaweza kuwa hana kitu, lakini iko na baraka za kukutamkia. Hii ni muhimu sana, na ndio sababu watu wengi sana tokaka kuvilaje, anafika huku kuvile, ana maneno inaharibika, anawaza kama kuvilaje kuko balozi. Hapana, haukujali wazazi wako kipindi ulikuwa kule. Wewe unataka sasa kuwe nini? Nao wazazi ndio wana baraka, wako na baraka za kukutajia. Unarudia wazazi wako na kinyongo kwenye roho zao juu yako, kwa sababu ulienda kuishi fazi ingine siku nyingi kuliko kwenye wazazi wako. Sasa wewe unategemea upate nini kwa kutoka kwa wazazi? Watu wa Mungu, nataka kutuonya sisi sote tujifunze kutafuta baraka kwa wazazi. Ulishakaona watu alikuwa na wazazi wake vizuri tu duniani, wakisha kufa njo anaanza fuatilia maneno ya wazazi. Oh, mamangu alisemaka hivi. Shindwa na uregee basi, wakati alikuwa hai mbona hukutafuta hizo baraka? Mamangu alikuwa kanasema hivi, banduku alikuwa kanasema hivi, alikuwa kanasema, mbona sasa alikuwa hai haukujali hayo maneno? Mi nataka nituonye sisi sote kwamba Mungu angetuwezesha kusezire zile ba opportunite wazazi wetu na wangali hai. Wengine tunaruhusu hata mpaka na wazazi wetu wakufe na tulishaka wakosea, hatuzungumzake na wao tena. Hivi si tunataka nini vijana? Tunataka nini watoto? Tunataka nini? Ulishaka kosea wazazi yako, unasema mimi siwezi waomba pardo, maana ni mlevi tena atanitukana, atafanya nini? Dada, nisikilize. Hata kama baba yako ni mlevi, ninakuambia hata mlevi anajuaka mwenye alimfanyia mambo mazuri. Hata mlevi anajuaka mwenye alimkosea. Usifikiri kwa sababu ni mlevi hana akili, iko na akili. Wewe ukifika kwenye babako unamtukana mlevi nini nini, achana na hiyo, achana na hiyo. Ziko njia ambazo unaweza kupitia kumuonya baba yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Nikisema jambo gumu hapa watu watasema sasa leo uko nafundisha watu vitu ya namna gani? Mimi nataka nikuambie hivi mtu wa Mungu, kama baba yako ni mlevi, usisubutu kusema unafika kwenye iko unamwanga pombe yake, eti papa mimi sitaki ukwe na kunywa pombe. Weye unatafuta nini? Usipitie njia hiyo baba, usipitie njia hiyo kaka, dada, we mwenye uko unanisikiliza, baba yako ni baba yako. Sikiliza, Unatakiwa upite kwenye njia zingine ambazo unaweza ukapitia kumsaidia baba. Si kwamba kwa kufanya hivi eti mimi nasaidia mamangu iko nateseka, utaingia kwenye laana tu nuko naona hivi. Si kwamba natetea walevi, hapana, lakini nataka nikuambie kwamba nafasi ya baba ni nafasi ya baba, nafasi ya mama nafasi ya mama. Wana nafasi zao kwenye maisha ya watoto. Wakitamka neno, hata ni mlevi, ni neno la baraka litakufuata. O, mtoto wangu ubarikiwa, hata ni mlevi tu, yale maneno itakufuata na utabarikiwa tu maisha yako. Unaelewa mtu wa Mungu? Tujifunze kutafuta. Kwa hiyo kama ulishakakosana na wazazi yako, tafadhali ninakuonya usikubali siku ziende tena bila kuwaombea msamaha. Unaelewa mtu wa Mungu? Hii ni muhimu sana. Na jana nilikuwa nasema mambo haya, nikasema hakuna mzazi mwenye anapendaka mtoto wake aharibike, hapana. Na nikasema unapozini, unapoingia kwenye maisha ya uasherati na ungali kwenu kunyumba, hii ni kukosea wazazi heshima. Nenda ukaombe msamaha dada. Uko na bezo ya ndoa, tuko kwenye kilio cha Ana. Sikia basi maelekezo ninayokupa. Kwa sababu umewavunjia wazazi wako heshima, kuna vitu kwenye maisha yako vitakufa. Unaelewa mtu wa Mungu? Okay. Nilitamani ni kuonyeshe jambo lingine la kuzingatia. Jana nilikuwa nasema unapobariki watoto wako, hebu jifunze basi au jizoeshe kukumbatia mtoto wako au kumpa kabusu kidogo mtoto wako unapombariki. Kuna vitu vinatoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto anapomkumbatia huku akimtamkia maneno mazuri. Unanielewa? Sasa hii nilisema inabidi heshimu mila na desturi, usije ukakosea heshima au ukaingia kwenye mambo ambayo si mazuri. Sasa angalia kile kitabu cha Luka. Luka sura yake ni ya 15, mstari wa 19 hadi 22. Kitabu cha Luka, Luc chapitre 15 verset 19 mpaka 22. Biblia inasema hivi: sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka. Angalia, na huyu baba anatupa mfano wa kuiga. Kuna wengine wazazi walishakashindwa kusamehe watoto wao kwa sababu alimuibiaka pesa, alimuibiaka kitu ya maana, alimuibiaka sijui nini, akabeba akaenda naye. Na walishaka laani watoto wao kwa njia hii. Mzazi unayenisikiliza, tafuta amani na mtoto wako, msamehe. Na wengine watoto walishaka kuya kuomba msamaha, wanakataa kuwasamehe. Baba mzazi unayenisikiliza, samehe mtoto wako. Ona huyu baba alipomuona mtoto wake hakuangalia mabaya aliyofanya, Akamkumbatia. Ndio maana nilikuwa nakwambia ombea mtoto hata kama alikosea, hata kama alikutendea mazuri, ombea mtoto, ni jukumu ya mzazi. Baba huyu akafurahi, anasema aliyekufa amefufuka, aliyepotea amepatikana. Kwa hiyo akakimbia mbio, akamkumbatia na kumbusu, akaanza kumtamkia mambo mazuri, akaanza kumfanyia mambo mazuri, akaanza kumnenea maneno ya baraka. Unaelewa? Mtoto alikuja na mawazo ya kuwa mfanyakazi, mtumishi kama watumishi wengine wa kawaida. Kumbe baba amempokea, akamkumbatia. Hapo alipokuwa anamkumbatia, anasema mletee vazi nzuri, kanzu ya mzuri, mchinje na ng'ombe nono kabisa, mchinje. Akamtamkia maneno kama haya, anasema mleteni na pete. Unaona vitu kama hivi. Mzazi, hii ni kitu muhimu unatakiwa uizingatie unapombariki mtoto wako. Lakini pia mtu wa Mungu, unapotaka kumbariki mtoto wako, jana nilikuwa nasema jizoeshe kutoa sadaka unapombariki mtoto wako. Au unaweza ukajizoesha kuachilia nadhiri kwa mtoto wako kama utaweza kuiondoa, lakini kwa hiyo ni muhimu sana unapobariki mtoto wako, achilia sadaka kwa Mungu aliye hai, ili sadaka hii iwe kama sadaka ya agano kwa mtoto. Unanielewa eh? Kesho nitajaribu kukuonyesha jinsi ambavyo tutakuwa na maombi, na hii itakuwa si maombi ya kawaida, itakuwa ni maombi ya kiagano. Maombi, tutaomba maombi kiagano. Kwa hiyo hata kama sisi hatutakuwepo, watoto wetu, ile agano iendelee kufuata watoto wetu. Kitabu cha Ayubu 1 mstari wake ni wa 5, Job chapitre 1 verset 5, Biblia inasema hivi: basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha kwa ajili ya watoto wake. Hii ni muhimu sana unapowabariki watoto, jifunze kuachilia sadaka kama sadaka ya agano ambayo Mungu ataitumia kwa ajili ya kusaidia watoto wako. Yaani ni kama vile sadaka ya kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu aliye hai. Hii ni muhimu sana mtu wa Mungu. Lakini pia ukiona nani Hana ambaye tuko kwenye kilio chake, Biblia inasema kwenye Samueli ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, alitoa nadhiri na hiyo nadhiri akaitimiza. Tunaona maisha yalivyokuwa mazuri ya Samueli katika utumishi wake na maisha mafanikio, na jinsi ambavyo Samueli alizidi kukua akakomaa katika mambo mengi, akafanikiwa katika mambo mengi, akapata kibali machoni pa watu. Hii inatokana na hizi sadaka za mama yake. Nina uhakika kwamba kama Hana singetimiza nadhiri ya aliyoitoa kwa ajili ya mtoto wake, kuna maisha magumu Samueli angepitia. Lakini pia nilikuwa nakuonyesha mazingira ambamo Samueli alipelekwa.
Mazingira yenye Samueli alipelekewa ndani ilikuwa ni mazingira mabaya. Hofni na Finehasi ni watoto wa Eli, wameharibika kwa kiwango ambacho wanazini na wanawake kanisani, wanapitia mambo machafu, sadaka wanaharibisha, ukuhani wameharibisha. Kwa hiyo ilibidi Samueli aende kuishi kwenye yale mazingira ambayo imeharibika. Ni kama vile ambavyo na sisi tunaishi kwenye mazingira yameharibika. Watoto wetu wanaenda shuleni, hatujui kule wanakutana na wakina nani njiani, hatujui marafiki zao. Kuna wengine watoto wetu marafiki zao shuleni ni watoto wachawi, wamelishwa uchawi, sasa wanaenda kukutana na watoto wetu. Wengine waalimu ni washirikina. Yaani unagundua sasa wengine marafiki zao hata kwenye kartia hatuwafahamu. Na hii itafanya sasa kwenye hayo mazingira yaliyochafuka watoto wetu wapate ulinzi wa Mungu, wakomae na kupata kibali katika maisha yao. Mungu apate kuwa upande yao. Na neno la Mungu linasema Mungu akiwa upande yetu, nani atakayekuwa juu yetu? Kwa hiyo sasa hii jizoeshe kufanya haya mambo, itakuwa vizuri sana. Achilia sadaka kwa ajili ya watoto wako. Na ninaposema hivi, wengine wanasemaka Saleh, nimewahi kupata mtu anasema Saleh, wewe uko naombea watu kwa kuomba sadaka. Mimi sina bezwa sadaka ya mtu, mimi nakupa maarifa ya Biblia. Na sijakuambia uje nayo hapa. Wale ambao Mungu anawaongoza kuileta huku ndio watakuja nayo. Mimi sijaja hapa kuomba sadaka, hapana kabisa. Kwa hiyo wale ambao mnafikiriaga kama tuko hapa kwa ajili ya sadaka, kaa mbali kabisa, potelea mbali. Mimi nakupa maarifa ya kibiblia na ukiifuatilia utaona matokeo yake. Wewe mwenye uko na ubishi endelea kubisha, na mwenye atatenda atende. Lakini mtu iko na ruhusa ya kuchagua kile atafanya. Mtu iko na ruhusa ya kufuata kila hatuku yake. Hapa hatubaoblige kufanya kitu, hapana. Hii kabisa mpate kuifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa unapoishi maisha kama haya kwa ajili ya watoto wako, nilikuambiaka vitu viwili haviozake. Maombi haiozake, lakini pia sadaka haziozake. Hata kama mzazi unaweza kufa unaacha watoto, hizi sadaka hazitakufa, zitaendelea kusema kwa ajili ya uzao. Haleluya. Muhimu sana mtu wa Mungu. Okay. Kwa hiyo sasa unatakiwa ufuatilie mambo haya kwa ajili ya watoto wako. Na kitu ambacho nilitaka niseme kabla ya kuenda kuomba dakika chache, maana kesho tutakuwa na wakati ya kuomba usiku kwenye mkesha, unaelewa eh? Tutakuwa na wakati ya kuomba kwenye mkesha. Kwa hiyo hakikisha unajiandaa, kwa sababu nilitaka nilete vitu ambavyo Mungu iko nanibebesha, alafu kama ni kuomba tupate nafasi ya kuomba usiku, unanielewa? Na kesho mchana kama Mungu atatujalia kuomba, tutapata nafasi ya kuomba, lakini usiku tutakuwa na muda mrefu wa kuweza kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Kamata kitabu cha Wagalatia 5, Wagalatia 5:22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Nilitaka tuanzie ile mstari wa 22 alafu nitarudia kwenye mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, ambalo linasema kiasi ni elema kati ya tunda la Roho. Aha. Nilitaka niseme hapa kidogo, watu wanasemaka matunda ya Roho. Hili ni tunda moja, haiko matunda. Yaani uaminifu ni sehemu ya tunda la Roho. Upole ni sehemu ya tunda la Roho. Kwa hiyo hivi vyote tisa ndio vina constitute tunda la Roho. Unanielewa? Kwa hiyo haiko matunda tisa ya Roho, hapana, ni tunda moja lenye vitu tisa ndani yake. Ni sawa vile unaonaka ndimo, citro, ina sehemu mingi mingi ndani. Ukipasula ndimo utakutana masehemu zingine ziko ndani ndani ya ile tunda citro. Kwa hiyo sasa hili ni tunda moja ambalo lina vitu mingi. Lina upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hivi ndio vinatengeneza tunda la Roho. Okay. Sasa nilitaka nigusie lile neno kiasi. Kati ya vitu ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ananiongoza kuvizungumzia katika ibada hii ya kilio cha Ana ni kwamba watu wengi, familia nyingi hazina kiasi. Na ndani ya ndoa nyingi, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia kwamba watu wengi hawana kiasi, watoto wengi hawana kiasi, vijana wengi hawana kiasi. Unasema Saleh, kwa namna gani unataka kusema? Kuna wazazi ambao walikosa kiasi katika tendo la ndoa. Kwa hiyo wakawa wanafikiri kama wanaweza kumaliza lile tendo kwa siku kama ngapi sijui. Kwa hiyo unakuta mwanaume anataka leo, kesho, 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 kila siku, siku zote. Kwenye kukosa kiasi kwenye tendo la ndoa, ndani ya ndoa, watu wengi wamejiingiza kwenye dhambi, watu wengi wamejiingiza kwenye mambo mabaya. Kwa sababu ya kukosa kiasi amejitengenezea wake wengine nje ya ndoa. Kwa sababu ya kukosa kiasi amekuwa na waasuria wengi, makahaba wengi nje ya ndoa. Kwa sababu ya kukosa kiasi anafanya hili tendo zaidi ya kawaida bila kujua na kujali matokeo yake baadaye juu ya maisha yake. Kwa sababu ya kukosa kiasi anashindwa kujivumilia na kuwa na kiasi, anajiingiza kwenye matendo ya kujisaidia mwenyewe. Hivi ni vitu utanisamehe, nataka nivigusie kwa sababu Roho wa Mungu alihakikishia hapa sana, nishindilie pale sana. Watu wengi kwa sababu ya kukosa kiasi kwenye tendo la ndoa, ndani ya ndoa, na wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, wamejiingiza kwenye vitendo hivi vya kuweza kujiingiza ndani ya maisha ya kujisaidia, yani masturbation. Na hii imewatengenezea hali fulani ya vita kwenye maisha yao ya kawaida. Unasema Saleh, kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui kwamba unapojisaidia mwenyewe katika ulimwengu wa roho, kati ya vimaroho ambavyo shetani anavitumiaka kuprofite kwenye ile matendo ni zile majini mahaba, ba mari de nuit na ba femme de nuit. Kwa hiyo sasa wakati mtu anajisaidia namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho, anakuwa connected na ba mari de nuit, na ndiyo sababu ya wengi wameshindwa kutoka kwenye haya maisha, kwa sababu hizi roho zimepata nafasi sana kwenye maisha yao na zinawaharibia. Kwa hiyo sasa walipokuwa wanajisaidia namna hiyo na wakiwa wamepatanishwa na hizo mari de nuit na femme de nuit, wametengeneza uzao kwenye ulimwengu wa roho, na huo uzao umegeuka vyombo au silaha ya kuwapiga vita hao watu wasifanikiwe kimaisha.
Mtu wa Mungu, nataka unisikilize vizuri. Kama umekuwa ukipitia hayo maisha, hivi viroho vina uwezo wa kupigana vita, kupiga vita uzao wako. Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu, jiepushe na mambo kama haya. Umejikuta kwenye maisha kama haya, omba Mungu akurehemu. Na kama bado ulikuwa haujapokea Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yako, basi mpe nafasi Yesu, mpokee awe Mwokozi na Bwana wa maisha yako. Unaelewa mtu wa Mungu? Sasa kwa sababu ya kukosa kiasi, kuna magonjwa mengine mengi watu tu wamejikamatia. Kama ni kwenye maeneo ya tendo la ndoa, wengine baada ya miaka wanajikuta wameingia kwenye matatizo ya prostate kwa wanaume. Lakini pia kwa wanawake kuna vitu vingine adui anapandikiza kwenye maisha yao, kwenye miili yao, na inatatiza maisha ya wengi. Wengine kwa sababu ya kukosa kiasi wanajiingiza kwenye maisha ya mpango wa uzazi. Sasa siyasema kupanga uzazi ni mbaya, lakini adui anatumia njia hiyo, mtu wa Mungu anatumia njia hiyo kuweza kuingiza vitu vyake na magonjwa mengi kwa wanawake. Makasere nyingi za damu na zingine zinatokana na watu. Mimi si mganga, lakini ninataka nikuonyeshe vitu adui anapandikiza. Haya ni mambo ya rohoni, nataka nikuambie. Kama we ni daktari, usije ukaniletea vitu vya kiganga. Mimi nasema vitu vya kiroho ambavyo ndani yangu nilikuwa ninasikia nilipokuwa ninaombea mambo haya na semina hii ambayo tunaenda nayo. Kwa hiyo sasa watu wengi kwenye magonjwa mbalimbali ambayo inatatiza miili yao inatokana na vitu hivi, kukosa kiasi kwenye ndoa. Wanajiwekea mara moja vitu wanajiwekea nini? Niseme nini? Wanajiwekea madawa za kupanga uzazi, na hizi adui anazitumia kuingiza, kupitisha magonjwa. Sasa siyasema hizi ni mbaya kabisa, hapana. Siyasema ni mbaya, lakini nataka nikuonyeshe hatari iliyoko. Alafu na kitu kingine, kwa sababu ya kukosa kiasi, wababa wengi wanapokutana na wake zao hawataki kuachilia zile mbegu za uzazi ndani. Anapofika kipindi cha kumwanga zile mbegu za uzazi, anaziachilia nje, anazimwanga nje. Watu wengi hawajui kwa njia hiyo wanaokuwa connecte na vile vimaroho vya ulimwengu wa giza vinavyoitwa mari de nuit na femme de nuit. Kwa hiyo sasa unapofanya hivi baba, kuna aina ya mbegu zako kama hizi femme de nuit ziko kwa maisha yako, zinatengeneza uzao kwenye ulimwengu wa roho ambao utaambatana na wewe. Na huu ukitaka kuenda mbali na kusudi ya shetani au kutaka kuenda mbali na jinsi ambavyo adui anataka wewe uwe, utajikuta unakwama na unakutana na vita na upinzani mkubwa. Mi nataka nikuonye katika jina la Yesu Kristo, kama una tabia ya kufanya hivi, Mungu akupe neema ya kunisikiliza na kurudi kwa Yesu Kristo, ukaanze maisha mapya. Nazungumzia wale ambao wako kwenye ndoa, wale ambao hawako kwenye ndoa. Hakikisha unafuatilia mambo haya, itakusaidia tu sana, si kidogo. Ukitaka kuelewa vitu kama hivi, jiingize kwenye huduma na utashangaa kuona kwamba kuna vitu vingine vinafuatilia watu. Mi sijajua kama umejiuliza kwa nini watu wengine wanaotaga wananyonyesha watoto. Hao watoto walitoka wapi? Wanaotaga wanatembea na watoto kwenye ulimwengu wa ndoto.
Hawa watoto wanatoka wapi? Ni watoto ambao haujawahi kuwaona, lakini unajikuta huko na watoto wanakuita baba, wanakuita baba, wanakuita mama, lakini ukiwatazama sio sura za watoto wako. Zimetoka wapi? Hii ni uzao wa ulimwengu wa giza ambao unaweza kukupiga vita wewe, kupiga kazi za mikono yako vita, kupiga uzao wako vita. Unaweza ukapiga hata ndoa yako vita. Watu wa Mungu, ninataka tuweze kurudisha heshima ya Mungu katika ndoa zetu, tuweze kurudisha heshima ya Mungu katika matendo yetu, katika vitu tunavyovifanya. Kila unachokifanya Yesu anakifurahia au hajakifurahia. Hata mbali na haya ambayo nimeyasema, kuna mambo mengine ambayo ni mabaya mbele za Mungu. Lakini pia kuna matendo. Nilikuwa nasema wengine badala ya kukabidhi watoto wetu kwa Mungu, tunawakabidhi watoto kwa miungu, tunawakabidhi kwa miungu ya wafumu, tunawapeleka watoto huko, tunatumia hirizi huku na hatujui, bila kujali kwamba hao watoto hiki tunachokifanya kinawahusu na wao. Mtu wa Mungu, mzazi unayenisikiliza, Mungu atuwezeshe sana tusikue vyanzo vya mateso ya watoto wetu, tusikue vyanzo vya uharibifu wa tabia ya watoto wetu. Haleluya! Na ndiyo sababu tumeamua kwamba tutaomba maombi kiagano, kwa sababu ziko tabia nyingine, ziko vita zingine hazijaanza kwa watoto wetu, zimeanza kwetu wazazi, zimeanza kwa babu zao. Unaelewa mtu wa Mungu? Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa Mungu atuwezeshe sisi kama wazazi kusimama kwenye dhamu yetu sisi kama wazazi. Ni muhimu, mtu wa Mungu. Na mimi ninakuombea kwamba usimame, utubu kwenye unajua ulikosea, ulete watoto wako kwa Mungu. Leta watoto wako kwa Mungu. Yesu alisema hivi, alisema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu. Unanielewa? Msiwazuie. Okay, nilitaka nikupe kitabu cha Mezali 14:26. Proverbe 14:26. Proverbe 14:26 inasema hivi: amchaye Mwenyezi Mungu anatumaini na watoto wake watapata kimbilio salama. Nilitaka uone jambo hili. Watu wengi hawajui kwamba maisha ya kumwogopa Mungu ya mzazi inawafanya watoto wapate pa kukimbilia. Lakini kama mzazi anaishi maisha mabaya, maisha ya dhambi, anafanya na watoto wake wakose nini? Mahali pa kukimbilia. Watoto hawana kimbilio, watoto wako expose. Hii ni utajiri mkubwa nakupa mtu wa Mungu. Maana wakati mwingi tunatumia nafasi kusema watoto wetu Mungu walinde. Njoo ile bataanza masomo. Ogope Mungu sisi kama wazazi. Baada ya kuogopa Mungu, tunatengenezea watoto wetu kimbilio salama. Yaani watakuwa salama watoto wetu shuleni, watakuwa na kimbilio ambalo ni Mungu wetu. Yaani mwamba ambaye ni Yesu ndiye atakuwa kimbilio la watoto wetu. Kule kumasomo kwenye hatuko pamoja nao, alafu sasa Mungu atakuwa pamoja na watoto wetu na watakuwa na kimbilio. Adui atakapokuwa anataka kuwazingira kule shuleni au njiani, Mungu atakuwa ni kimbilio la watoto wetu. Kwa nini? Sisi tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Mwogope Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, kwenye sehemu, eneo ya ndoa yako, kwenye kazi yako. Mwogope Mungu baba, mwogope Mungu kaka. Unataka uzao wako ukuwake na kimbilio salama. Mwogope Mungu, tembea katika woga wa Mungu. Bahati mbaya sisi wazazi Tunasemaka Mungu, watoto wetu hivi 1 2 3, lakini sisi wenyewe tunawatengenezea mlango adui kuweza kushambulia watoto wetu. Mtu wa Mungu, hii ni muhimu unapotaka watoto wako wawe na maisha mazuri. Ogopa Mungu, ogopa Mungu. Katika matendo yako ogopa Mungu. Kwenye watu ogopa Mungu. Kwa siri ogopa Mungu. Ukiwa peke yako ogopa Mungu. Kwenye biashara ogopa Mungu. Itatengenezea ulinzi watoto wetu, itatengenezea kimbilio watoto wetu. Wewe unayenitazama kwa njia ya Facebook, wewe unayenitazama kwa njia yoyote ile, inawezekana kwenye TikTok, inawezekana unanifuatilia kwa njia ya YouTube. Nataka nikuambie, ogopa Mungu ili uzao wako uwe na kimbilio salama. Ogopa Mungu. Watoto wetu wanashambuliwa na magonjwa, wanashambuliwa na nguvu za giza, wanashambuliwa kila mahali, na wamekuwa watoto ambao wanapigwa kwa sababu hatuogopi Mungu. Inawezekana ni kwa sababu wamezaliwa kwenye familia ambazo hazikumwogopa Mungu. Watate hawakumwogopa Mungu, babu hawakuogopa Mungu, baba hawakumwogopa Mungu, mama hawakumwogopa Mungu, na inafanya watoto washambuliwe. Eske watoto wako kushambuliwa hakuna sehemu yako ya contribution kwa sababu ya uovu? Haleluya. Mimba ngapi ulitosha ukiwa msichana? Mimba nyingi uliporomosha. Kumbuka, laana ya utoshaji wa mimba inaenda kwenye tumbo la uzazi, inaenda pia na kwenye ardhi. Kwa hiyo hata uzao wa tumbo lako unapigwa na hivyo vitu. Kwa hiyo kwa nini? Wamezaliwa kwenye tumbo ambalo lina laana, viko vitu wanapewa wakiwa tumboni. Unaelewa mtu wa Mungu? Yaani kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujisaidie watu wa Mungu, watu wa Mungu. Unasema unazungumza kitu gani? Neno la Mungu linasema waasherati wanafanya dhambi juu ya miili yao. Lakini sasa mtoto wako amezaliwa kwenye ile mwili yenye ilishaka, yenye iko na dhambi, mwili yenye mshahara wake ni mauti, iko kwenye mwili wako. Alafu unataka mtoto wako aishi namna gani? Kama magonjwa inaanza kumkamata utasema shetani njoo anawazoea, au ni wewe umefungulia mlango. Mungu atusamehe sana wazazi. Ninatamani kabla hatujaingia kwenye maombi, ambia Mungu nisamehe, ambia Mungu nihurumie kwa maovu yote ambayo nilishakafanya yenye inaweza kuwa source ya laana kwa watoto wangu. Omba Mungu akurehemu. Na sisi kama watoto tuombe Mungu atuhurumie kwenye tulikosea wazazi, kwenye nasi inawezekana tumefanya matendo mabaya mabaya yenye inaweza kuwa shida kwenye maisha yetu. Tumwambie Mungu atuhurumie. Nataka nikupe nafasi ya kumpokea Yesu kama haujampokea Yesu, na au kama ulikuwa umempokea Yesu na ukarudi nyuma, nataka urudie kwa Yesu na ujichukulie sala hii kuwa ni ya kwako. Omba maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na limegusa moyo wangu, na siku ya leo ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Ninakataa dhambi na mkataa shetani na watu wake. Ninafungua moyo wangu. Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninafungua moyo wangu, ninakupokea kuwa Mwokozi na Bwana na kiongozi na mtawala wa maisha yangu tangu sasa na hata milele. Shetani asiniweze tena na dhambi isiniweze tena. Ee Bwana Yesu, jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu na liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa na hata milele nikupendeze na kukutumikia wewe siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Uzao wangu sasa ninautenga na laana zote. Uzao wangu wabarikiwe, wafunguliwe, waendelee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nifanikiwe katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Nimekuahidi kwamba kesho usiku tutakuwa na muda wa kuomba maombi. Jiandae kwa ajili ya maombi haya maalum kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili yetu binafsi, matatizo mbalimbali ambayo tunakutana nayo. Kama unataka kuwasiliana nami, nipigie kwa 081 63 95 898, 081 63 95 898 au 09 82 480 588, 09 82 480 588. Wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, namba ziko pale kwenye kioo ya simu yako, utaziona hapo kama unataka kuwasiliana na mimi. Basi Mungu akubariki. Ibada ya kesho itakuwa 12h30. Mungu akutendee mema, jiandae na uandae watu wengine. Kama vile nilivyokuambia, jiabone kwa konti yetu ya YouTube, lakini pia partage kwa watu wengine na mafundisho hii itawabariki vile vile. Mungu akutendee mema, tukutane kesho kwa jina la Yesu Kristo. Amen.